Wangu hajanilea hivyo ati nipende mwanaume mwenzangu ama sijui niende. Yaani sasa hizo ndo maana yeye tungekuja kuachana angesema kitu tu ndo nichukiwe, unaona? Yaani anaweza sema anything, anaweza sema tu ile anything ndo mnichukia ama like ndo ikae mimi ni mbaya ama mimi ni mtu wa aina hii, lakini I ain't that type of person.
Sasa yeye
Mimi napenda fachani.
Kinembe ni tamu mashallah. Alafu kute kinembe ambayo haina kaswende kama ambayo haina infection kama kaswende family pale. Ukute kinembe ambayo pia una uwezo wa kuipaka asali ukainyonya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amen. Thank you. Tukiendelea kutap tap the screen, mambo ni mengi. Kumanina, unaanguka unaenda wapi? Unaanguka unaenda wapi? Chaiza mtakuja kuniua. Wewe kaa pembeni na wewe kuja huko. Tutakusoma wewe. Hey, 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 hey. Mambo vipi, mambo vipi, habari zenu majirani popote mlipo duniani. Tap tap the screen and share the live, na tunacheza na live goal kama kawaida. Habari za kushinda majirani popote mlipo duniani, karibuni tunywe chai. Karibuni tunywe chai, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, salamu zinaisha na zinatosha. Natumai mko salama salmini kabisa na Mungu anawapenda zaidi. Na furahi kuwaona kuwepo hapa kuwa na mimi kwa siku ya leo kama jana. Kwa majina naitwa Jenerali Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui. Ukipenda zaidi niite Mr. Smile, ikikupendeza zaidi niite General Otis, mtetezi wa wanyonge. Bosskhan ni mmoja peke yake, kijana mmoja anayepigwa vita na dunia nzima, lakini bado nipo. Bado nipo na sibanduki. Yaani it is very normal. Na sio shida zetu majirani. Makofi kwangu tafadhali, mambo yakiendelea. Na vile vile mbali na vita zinazopigika huko nje, niwakumbushe kwamba mimi ndo kipenzi cha warembo wote duniani. Kama mnabisha mniambie. Kipenzi cha majirani wote duniani. Makofi kwangu tafadhali. It is what it is. Hiyo ni English kidogo nimeongeza, lazima tuslay kidogo. It is what it is. Hivyo ndio itakavyokuwa. Habari za kushinda, habari za tangu jana. Majirani, kabla ya kuanza, naomba niingie kwenye mood kidogo ya kuanza. It is what it is. Exactly. Lazima uje na mood za kutosha, uje na vikulombwezo, na vitu vya kumwaga chai. Wewe unasemaje? So unaelewa? Majirani, kiendelea kuwakumbusha, tap tap the screen and share the live. Thank you, thank you so much.
Naomba kuingia kwenye mood woto woto, kama kuna nyimbo yoyote ya kuniingiza kwenye mood kidogo, tafadhali naomba uilete, uitambulishe. Twende nalo, twende nalo. Nyimbo yetu ya taifa.
Asiyejua bwanake amezikwa wapi. Baba lao, chukua mic.
Twende kwenye mudi. Hii ni kwa yule chupikite, chupikitenge,
Chupi kitenge, wigi ya makonge, shingo ina kabumps, sura ni ya mkongwe, matiti kama gunia ya simenti, sura mbaya kama hiyo roho yako, matako kama kiatu shapeless, kila nguo unavaa kama mzee, na bado unajidai slay queen, lakini kwa streets wanakuna kama nguru.
Mbona wewe shapeless, mzee, Kasongo chupikite, hii ni kwa yule chupikite.
Diana Rose, ulichokoza mbaya, shingo hauna, nataka hauna ni haya. Hata uende Sagari 80 bado una look chura, kuna tofauti na nguruwe tokioga na sabuni ya safu. Wafuasi wako ni Chebukati na TikTok drama, mnyonge kabisa, mnapiga kelele kama chura. Endeni mnyonge huko Facebook na kelele zinileti shuka.
We majirani, hii ni kwa yule chupikite, hii ni kwa yule chupikite.
Nyanya mzee, toka kwa simu, badala ukae na wenzako, unajifanya bado umebloom, unaharibu TikTok na energy ya kaburi.
Sio shida zetu.
Hii app sio ya pension ya wale wako na future nzuri.
Tap tap the screen. Chupikite, hii ni kwa yule chupikine.
Yeah. Kabla nimalize, sikiliza kwa makini. Mimi ndiye baba lao, Bosskhan wa ukweli, mpendwa na wote, hatari kwa adui.
Kipenzi na kupasua
Na wende ujue kwanza bwanako amezikwa wapi.
kuba babake. Aya,
Kabla nimalize, sikiliza kwa makini. Mimi ndiye baba lao, Bosskhan wa ukweli.
it is very normal, very normal majirani, na sio shida zetu hata kidogo. Very very normal. Habari zenu sasa, nipo kwenye mudi tayari. Nisogee kiti cha mbele, pia msogee kiti cha mbele. Tap tap the screen. Sipendi kuwakumbusha mara kwa mara kwa sababu mnanitoa kwenye mudi majirani. Kuja hapa. Eti we anza kumanina, unamkimbiza nani? Angalia ulivyochora mdomo. Paka shume wahedi, unajiita Mumbe. Eti Mumbe love. Chini Mumbe love, eti Maria Mumbe. Eti we anza, unamuaddress nani wewe takataka na nywele zako za mafungufungu kama daga omena. Toka hapa. Kama nakuchelewesha ondoka. Olundi, toka hapa Saitwani. Hemu andika tena. Umesuka daga daga kwa za omena kwa kichwa afu unakuja kuniambia unaniaddress nende haraka haraka. Umenilipia wifi wewe. Mnapata wapi hizi nguvu? Au ulihisi kwa Peter Kioi? Au kwa Chupi Kitenge huko? Wewe uko kwa Generali Otisi Babalao. Utaenda navotaka. Una address nani? Eti we anza. Kono kono mzee wewe, nyoka mjani, mnyoka mwenye nyege. Pole lakini, kwani itakuwaje? Haya haya majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache kama mnavyojua. Chai zinaenda all over the world, kila mahali kimbikimbi. Jana tulikuwa kimbikimbi si ya kawaida. Tulikuwa kimbikimbi ambao si ya kawaida majirani. Hivi mnavyoniona inabidi hebu mniambie, tuzinyoe au tuziache hizi za pembeni? Maana nachoka kila nikienda kimbikimbi zinavurutwa, zinavurutwa. Niambieni haraka haraka, tunyoe au tuache hizi za pembeni? Kabla mniambie haraka haraka tuchague.
Niache au ninyoe? Lakini zinakaa vizuri. Ona sasa eti nyoa. Kumbe mbona siku zote mje kusema zinakaa vibaya, mnakuja kusema leo. Hawa ni maheta. Ni maheta. Hao nyinyi ni maheta, mnasema nyoa. Sio maheta nyinyi kweli? Unajua hizi zinaitwa nani hizi? Mustache fulani hivi. Mushkila mushkila kidogo. Unajua hizi? Majirani. Kunyoa, mtanikoma eti nyoa. Hebu niacheni kwanza. Habari zenu majirani popote mlipo duniani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya vita kubwa ambayo imetikisa dunia kati ya mwanamke mmoja aitwaye Nihan na mwenzake wa kiume aitwaye YBK. Majirani, yasemekana hawa walipendana kama Jack na Rose. Walipendana mapenzi yao yakadumu. Walipendana kuliko bahari na maji. Inasemekana pia majirani, watu wawili hawa ambao walituinspire watu wengi tukisema I love you, I love you too, I need you, I need you too, baby, daddy, darling, majina mbalimbali ya kizungu. Mapenzi hayo yalienda, lakini majirani yamekuja senege mnege. Majirani, mapenzi hayo yameenda kushoto kulia, kushoto kulia, baada ya vita kadha wa kadha. Majirani, kijana mmoja aitwaye YBK aamua kuingilia kati. Emotional. Majirani, kijana huyu alikuja akatueleza huku akiwa mpole. Majirani, kijana huyu YBK akitueleza mambo kadha wa kadha amekuwa akipitia na manyanyaso ya ajabu ajabu. Inasemekana majirani, katika mapenzi yake yeye alikuwa kama King Master chini ya maji. Wachana King Master wa Cindy ambaye anafanyiwa vituko kwa live, huyu alikuwa kama King Master wa chini ya maji. Na hivyo majirani, hatuwezi kumlaumu kijana wetu. Kijana wetu kama mnavyojua alikuwa si mwongeaji, kijana mpole, kijana mtanashati, kijana ambaye hataki mambo mengi majirani. Akakutana Kurumbembe, mwanamke wa mjini aliyeolewa miezi mitatu, akaacha mtoto akakimbia ndoa. Akaja Ejigo. Ejigo ikapatana na kijana mdogo wa Age Coming wenye miaka 21. Majirani, kama unafafanua vizuri hapo, Age Go na Age Coming walikuwa wananyonyana damu. Kijana mdogo Age Coming, nyanya mzee Age Go. Ghafla binvu, kijana ametueleza kwamba alipata manyanyaso si ya kawaida majirani, manyanyaso ambayo usiku wa manane alikuwa akitaka kupata mapenzi, akimkumbatia mdogo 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 mpenzi wake Nihan. Unaambiwa Nihan anampiga teke pa, anampiga teke mpaka anadondokea fani iko juu, dread zinajikunja kwa feni huko juu, kijana anaanguka chini, anakaribia kumwomba Mungu. Anatishiwa amani kwamba ukisubutu kuzungumza nitaenda kukuanika TikTok. Hayo ni mambo kijana wetu wa YBK alikuwa akiyapitia siku nyingi sana bila kuongea. Majirani, haikuishia hapo. Siku moja, kwa namna inavyoonekana, Mungu akikupa kilema anakupatia na mwendo. Kijana wetu wa YBK kipindi hicho majirani, maisha yake ilikuwa ni magumu. Alikuwa hana pesa, ni kweli. Lakini sasa basi, mwanamke huyu Ejigo aitwaye Nihan, inasemekana alikuwa danga. Maana yake alikuwa anapata pesa kutoka kwa wanaume kutoka majuu. Na kama mnavyojua majirani, hakuna pesa inayotoka kwa mwanaume kutoka majuu for free. Lazima utatanua mguu wa kushoto, mguu wa kulia, mguu pande, tanua, ingiza, mwaga, ayayaya, ayayaya, ya, ayayaya, ayayaya, baby, babebe, baby, ya. If you know, you know. Lazima ukojoe mkojo wa Elizabeth Michael, mkojo mzito maana yake.
Ghafla bin vu majirani, Ejigo aka Nihani alikuwa akishapata pesa, anaenda kumringishia kijana wetu. Anamringishia, anamwambia pesa ndo hii nimepata. Kijana kimuuliza pesa umepata wapi? Anamwambia usiniulize. Unaniuliza as who? Unaniuliza kama nani? Unaambiwa kijana wetu huyu amenyanyaswa manyanyaso ya kufa mtu. Unaambiwa usiku siku moja kijana alikuwa amekaa ghafla akasikia mwanamke anaruka za taichi pa. Mwanamke Nihani akamrukia YBK kwa kifua, kwenye chuchu akaondoka na nyama shaka. Hivi ninavyoongea na nyinyi majirani, jana YBK alivyovua shati kidogo, tukaangalia kwenye chuchu, mwanamke alikula chuchu akaondoka nayo. Sasa tunajiuliza amesomea Hong Kong au China au ni Jet Li? Tunataka kujua manyanyaso gani ya kutupiga ndani ya nyumba. Majirani, manyanyaso wa kuanzia hapo, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache katika hiyo nyumba. Ugomvi ukaendelea. Kijana kitaka kufungua live, anamwambia usifungue kwa live yako, kwa simu yako, naomba uje ufungue kwangu hapa. Huyo ni Nihani akimwabuse majirani, hiyo ni abuse kubwa sana. Kijana kwa kuwa ameshafunga safari, ameenda kuishi kwa msichana akijua ni baby I love you, kumbe ni I love you too. Wakiendelea kuishi, inasemekana Nihani alikuwa akiingia live, anamwambia naomba uingie kwa kamera ujichekeshe chekeshe kama mwenda wazimu, kwa sababu watu tusiwaonyeshe kwamba tuna matatizo kwenye mahusiano yetu, kwenye relationship yetu. Hatutaki kuona watu wagundue tuna shida. Naomba uingie kwenye kamera ujichekeshe, unibusu. Haya, anakuja YBK huyo. Hi. Hi guys. Hi. We love you guys. We love you. We love you. Unasikia mwenzake Nihani. Hi guys. You know guys, we miss you. Mwah, mwah, mwah. Unaona? Kijana anafanya mambo ya ajabu kwa kamera ili kuwaridhisha watu majirani, lakini yeye chini ya maji anaumia. Kijana anaumia. Thank you. Thank you monster. Kijana anaumia, mabusu anatoka kwa kamera mpaka anabujubuju, anambujubuju, lakini akishafunga kamera kidogo, makofi kijana wetu anapigwa chini ya maji si ya kawaida. Makofi ambayo alikuwa anapigwa si ya kawaida majirani. Kumanina kelele. Vita zikaenda, mambo yakaendelea majirani, naendelea kufunguka nikisoma. Siku moja akajitokeza Zobuzobu. Zobuzobu kutoka majuu. Huyu Zobuzobu inasemekana huwa anawasapoti wakiwa pamoja. Akarusha malion, ma universe, makuku, makondo, mapunda, mabata. Alituma na masamaki na machapati humo humo. Hizo zote zilikuwa ni gift majirani. Huku YBK akisema thank you, thank you my brother, thank you, thank you. Na yu mwingine thank you honey, thank you darling. Hey. Mambo yalikuwa ni mengi hapo. Unaambiwa baada ya hapo huyo jamaa aliyekuwa anatuma gift alituma gift kwa ajili ya kuwasupport na hakuna kitu kingine. Lakini baada ya live kuisha majirani, inasemekana YBK alivyouliza, jamani sasa tunafanyaje? Tugawane. Mwanamke akasema subutu, subutu, siwezi kukupata shilingi 5, hizi ni za kwangu. YBK akaangalia na jicho la kumanina, majirani akaondoka zake. Hakuwa na maneno mengi kwa nyumba. YBK tueleze namna alivyotaka kuchoma mpaka na kisu. Tumpatie mic kidogo aweze kutueleza kabla hatujafocus na mjadala unavyoendelea. YBK, jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru, funguka yote please. Mwiteni YBK hapa. Tunaomba ufunguke. Ongea yote, ongea moja moja. Thank you.
2023 akinikimbisha na kisu anidunge, nikajifungia kwa room on that day for 2 hours. Sijui nianze akiswerve gari, I'm driving.
Rudia, rudia, sija kisu tena. Alikushikia na kisu. Mama yangu we, alikushikia na kisu. Huu ni hani au ni Alshababi, huu ni hani huyu Taichi.
In fact, 2023 akinikimbisha na kisu anidunge, nikajifungia kwa room on that day for 2 hours. Sijui nianze akiswerve gari, I'm driving, ananigonga nikidrive gari, tuna lose control like zile mara tulikuwa tukufe tukiwa na yeye juu she has been super toxic. Sijui ananigonga steering ina like tuna lose control, tuko Thika highway. And do you know why? Because I wanna leave that relationship. Haya, tutoke hata kwa ya gari, twende gari. I will nazi highlight, but I will talk about them today. Like nimefit, nimemprotect, like I've been that protective person, but this time like it's just better. I don't wanna be misunderstood. It's time for me to move on.
Majirani, mnasikia vizuri? Kijana alifikia hatua ya kutaka kujitoa uhai, kujimaliza. John Cena anatia kijana wetu depression. John Cena Tai Chi. Eh? Mnaandika vitu gani siwaelewi? Amesema utume request. Nini tena? Mnaambia mimi, mnaambia nani? Mnanitoa kwenye mood. Mnaongea vitu gani? Mimi na focus. Nani anasema nitume request tena? Mnaandika vitu gani hapa? Kwani yuko hapa? Uko hapa kijana wetu? Mbona simuoni? Nitume request wapi? Kwani yuko wapi? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko hapa au ako kwa live yake? Siwaelewi, mnanichanganya. Oh, ngoja. Bosskhan, shuka kidogo. Ngoja. Unajua chai bado naitafuta vizuri. Huyu hapa.
MJ akisema tutaenda. Yo,
Kijana wetu pole sana kwanza. Habari yako?
thank you. Nzuri sana.
Unajua umenikatisha, niko kwenye gia 10, yani ninakimbiza mpaka basi yani. Naambiwa unaniita. Kwanza nikwambie kwanza tuko na wewe. Umeelewa? Tuko na wewe kwenye mambo yote ambayo yametokea. Na asikutishe mtu wa aina yoyote hapa kwa internet. Sawa? Yale mambo yote yaliyokutokea, mara wanataka kukuchoma pasi, mara sijui kisu, mara na hata nililia sana jana. Nililia sana jana alivyokuwa unaenda unataka kukumbatia usiku upate hata kidogo, hata nakusukuma hataki. Mapenzi ilikuwa ni ya nini na hataki? Pole, naelewa situation. Lakini tuko na sawa.
Yes, thank you.
Usitetemeshwe na mtu. Na kuanzia leo tumemwita John Cena. So John Cena popote alipo apambane na hali yake. Wewe kijana bado ni mdogo, age coming. Ule ni age go. Sijui hata ulikuwa unafuata kitu gani pale. Angalia vitamini zote zimekuisha kijana wetu. Hata kula ulikuwa hauli vizuri. Alafu kitu kingine kabla mimi sijaondoka. Hakuna siri ambayo unatakiwa kuificha mama yako mzazi. Mama ndo kila kitu katika hii dunia. Imagine katika haya mambo yote ulikuwa unamdanganya, unataka kusafisha mwanamke wako kwamba yeye ni mzuri, lakini deep down unajua mwanamke sio mzuri. Tunatamani kuwa na wazazi wetu katika hii dunia, lakini wametuacha. Usiwahi mficha chochote mama yako mzazi, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako. No matter what, mpe, yani mwambie ukweli wa mambo yote yani. Kwa sababu unaona kipindi ambacho ulikuwa unamdanganya John Cena anachukua anajigongesha kichwa pa, anachukua video anamtumia mama yako. Mama yako na anasemaje? Mbona umepigana? Kumbe hajui ndani ya nyumba kuna waka moto. So jifunze hiyo kitu ya kuongea, ya kumuongelesha mzazi wako na utafika mbali.
Sisi wote hapa na majirani zangu wote, watu wangu wote, tumesema tunasimama na wewe katika hii situation yote. Tunasubiri tu mtu alete, na uzuri yeye mwenyewe amekuja amesema hataki tena. Unajua tulimpiga na hii ya kichwa. Rudi nyuma, kijana wetu hatonyanyasika tena. Unajua ulikuwa unakaa kimya. Unajua 2023 walikukanyaga sana na haukuongea kitu. So 2025 ni mwaka wako sasa. Twende nalo.
Unajua nilikuwa nimeingia live juu nilikuwa nimesikia akisema ati niko na mama. Mimi nimetafuta pesa kidogo, hii nyumba nimefurnish tu kiti. Hata sina stand, sina woofer, ndio natafuta hizo vitu polepole ni furnish kitchen. Anasema ati hizi curtains nimenunuliwa na mama, ati sijui hizi vitu nimebana.
YBK, YBK, sikiliza.
Like that's so bad.
Sio dhambi kuwa na mama YBK. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume bwana. You don't have to explain yourself. Kuwa na mama sio shida. Sasa yeye mwenyewe alivyokuwa anakunyima utamu ndani ya nyumba na yeye ni mpenzi wako, alitegemea utamu utaupata wapi kama sio kwa mwanamke? It is very normal. Kwa sasa hivi chochote ambacho utaambiwa we sema yes, itikia kila kitu. But kilichonisikitisha sana jana, ndio maana nimemkanyaga, haiwezekani kila siku mwanamke akiachana na mwanaume lazima muharibie jina. Aliongea vitu mbaya sana, sitaki kuzungumza hapa. Niliongea jana, akaongea vitu vingi sana. Nafikiri umesikia mambo ya sijui house party, sijui ikawa hivi. Hiyo yote ni kukuharibia jina ili aonekane yeye ni mwema. She's very bitter. Umenielewa? Kuwa na mumama sio dhambi. Wewe ni mwanaume. Akikwambia si kuna nini, si kuna nini, hey. Oh, kuna 1 million alikuwa nayo, wewe mwambie yes. Hakuna kukaa kimya. Na akikwambia kitu usitaki kumprove, yani uanze kujitafsiri hizi kate nilipata hivi si namna gani. No, ulishatoka huko. Wacha apambane na hali yake bwana. Kwanza nikuulize wewe kijana, bado kijana mdogo, 21, 22. Ungewezaje kuwa stepfather? Ni mambo ya stepfather ungeweza? Haya mambo ya stepfather. Mimi na
Yeah. Wow.
mambo ya stepfather kwa hiyo age yako bwana, ndio maana ulikuwa unaona hivi, ulikuwa umeshakonda umeisha rafiki yangu.
Ban. Wallahi.
Nikiangalia namna unavyojituma, mama yako anakuja pale, mnauza maavocado yenu, mnafanya mishemishe zenu, maisha yanaenda, lakini from nowhere mwanamke anakuja kukuembarrass. Nimesikia mpaka story, kuna kipindi ulikuwa unatoka Nakuru saa 8 usiku. Mpaka unatamani kujimaliza, kujitoa uhai. Hauna mtu wa kumzungumzisha, hauna mtu wa kumuongelesha mambo makubwa ambayo uko nayo. So high time, it's high time kumuongelesha mama yako yani. Unakosaje mtu wa kumzungumzisha na bado mama yuko katika hii dunia yani? Safari hii na wasichana wazuri wazuri watakuja DM. Make sure haufanyi mistake kama ulioifanya zamani. Haya yote ambayo umeyapitia, Mungu ana sababu kubwa kwa nini umepitia. Ni ili ujifunze, ufunguke kiakili. Next step, yoyote atakayekuja DM lazima awe ametimiza vigezo na masharti. Usikurupuke. Tunataka kuona this time around 2025 tuone umenona bwana.
Nakula, nimetoka kukula saa hii hadi.
Ndio tunachokitaka. Yaani nimejikuta nimeingia kuwa timu YBK hapa. Ghafla bin vu. Kwa sababu jana ulinifurahisha. Ulitoa maelezo yako bila kumtusi, haujapigania si pesa ambayo mlipata mkiwa wote, lakini yeye alichokifanya aliingia na matusi. Na ukiona mtu ni muoga kwa sababu anachokiongea ni uongo, huwa anafunga comment. Akafunga comment, akanitukania majirani nilivyowatuma waende huko wakafanye mambo yao. Mambo yalikuwa ni mengi, tulikuwa kimbikimbi sana.
Mimi naamini wewe ni kijana mpole sana. Yaani nimekufuata na kufahamu sio leo, unaelewa? So mimi nasema Mungu akubariki sana, ufocus this time around. Usichague ma age go, tafuta size yako. Age go achana nazo hizi, zitakuua hizi. Na hiyo pasi ulichoma wapi?
Si ndio nilikuwa namshikilia, ndiye alikuwa anataka kunichoma eneo, sasa ndo sikuwa ananiuma juu ananiuma juu namshika asinichome.
Alikuwa vampire huyu, sio mwanamke huyu. Anakungata kama anakuja kama John Cena, ja, anaondoka na nyama. Mwanamke ni balaa huyu. Mbona ulikaa kimya mambo mateso yote haya? Eh?
Mi sikuwa nataka kujidanganya, nilikuwa najua at some point tunaweza rudiana, so nilikuwa na protect, but ile saa nilijua siwezi rudiana na yeye tena, ndo niliamua sasa kuongea.
Hata mapenzi yenyewe kukupa, mwanamke gani hataki kukumbatiwa usiku? Ukimkumbatia kidogo akupe joto saa 8 usiku, anakuwa hataki. Sasa alikuwa anataka kitu gani? Alafu analeta madharau, analeta pesa ambazo umepewa na wanaume wa majuu, anakuonyesha. Alafu anakuja kusema eti wewe ni cheater, ulikuwa unamcheat. Na mimi namuuliza kama utamu ulikuwa haumpatii, ulitaka kijana watu wafe na nyege. Hizo namba ambazo umezipata za wanawake kwenye simu pia ni wanawake kama yeye. Sijui unanielewa. Usibishane safari hii yani. Usibishane na as long as yeah, yani uende nalo yani.
Yeah.
Na kuna swali jingine kabla sijamaliza. Unajua mimi na mambo mengi lazima. Unajua na collect data hata hivyo hapa. Mimi napenda chai unajua. Sinaga roho chuki na roho mbaya, lakini mtu akinichokoza ndo kinaumana. Alafu pia ni mtetezi wa watu. Nataka kukuuliza chanzo cha yeye kushika kisu na kukimbiza, nataka kukumaliza na kisu, ilikuwa ni nini?
Si hiyo day tulikuwa tuna work na a certain brand ya traveling, unaona? So walikuwa wametupeleka, sasa hatukuwa nyumbani, tulikuwa tumepelekwa hizo side za Two Rivers, opposite Two Rivers Mall. Tulikuwa huko tumeenda tumekula. Sasa ni ile tuna shoot ya kuna safari tulikuwa nayo, so tulikuwa tumeenda marketing. So tukiwa huko si unajua tu ile mnaanza kugombana tu ile normal normal. So mimi nikajifunika ile wewe wacha ukijiongelesha ile, mimi nikalala. So si ana complain, ni sahi kuendelea na mabishano. So si ndiye alinirukia hiyo siku, ndiye akanigwara hapo hivi na akanigwara. Sasa hiyo time nilikuwa nimegwara na nilikuwa nimegwarwa azinuku. So si mimi sasa unajua mtu amekuja kukurukia hivi. So si mimi nikijiamsha, mimi nikamgonga macho na akafura, hiyo time akafura macho. So si tukaenda sasa ikakuwa ni mvurutano sasa juu like anaanza kupiga nduru, anaanza kupiga nduru, alafu unajua tuko kama kwa hoteli, ni kama hoteli, ni kama ni BNB.
BNB.
Ilikuwa usiku, siku anajua hata sikumbukangi ni wa ya tuseme ni BNB. Sasa si hiyo date kijana, mimi kama kawa naanza kumwambia mimi nitakuacha, mimi mambo wewe you are very toxic. Like every time tulikuwa na vita tu, mimi nikitaka kulia. Sasa si ndio siku alikuwa ananiambia it is either us or nothing. Sasa ndio alinikimbiza na kisu bana, nilikimbia kwa room, nilijifungia for like 2 hours.
Mimi jana nilistuka. Haya. Majirani twende nalo. So nafikiri hata mama popote alipo,
Lakini sasa niko sawa.
mama aliposikia kinachoendelea kwa internet haja
Alinicall jana, alini video call usiku, akaniambia amepatana na recording, Niana amemuaddress ya, akaniambia hata kama na feel niko na kitu ya kusema kuhusu mama yake Nisiseme juu huyo ni kama tu mama yangu, nisikuje kujitetea na kutukuweka mama yake kwa hizi vitu kama venye ame involve my mama. Akaniambia wewe achana tu naye.
We? So, nimesikia mahali anadai kwamba eti kuna kipindi ambacho mama yake alikuwa anapiga magoti eti anakuomba wewe usiweze kumwacha, yani msiweze kuachana. Hivi inakuwaje mzazi anaingilia kupiga magoti chini?
Juu mama yake alikuwa anajua mimi nilikuwa navumilia mambo mingi pia, na nilikuwa namwambia mimi msichana wako ananifanyia 1 2 3 1 2 3. So yeye tu alikuwa ananibembeleza mimi nibaki naye.
We? Sasa nimeelewa kwa nini anafuga kucha ndefu. Ule mwanamke ni balaa. Zile kucha zote amekupangua macho, uso, nyama ya shingo ameondoka nayo, mara nasi anataka kuchoma na pasi, mara kisu. Anyway, na huyu mtoto kwa sababu kila habari ipo, mi habari ambayo unafunguka tu, haina shida. Au ni
Yes, yeah.
step
Yes,
funguka tu, sijali.
Yes, sijui.
Au tuiweke pembeni kwa sababu labda iko involved na mtoto, si ndio?
Ninge Hiyo sijui tu hiyo wala hiyo sijui.
Mimi najua unajua. I know you know. Stepfather, usitoroke. It's okay. It's normal. It's very normal.
Ah, bado. Hiyo jina imetoka wapi tena?
Unajua alitaka kukuzeesha kijana mdogo, anakuzeesha.
Eh.
Kwa age ya 21 umeshaanza kuita first. Ushaanza kuita daddy. Anyway. Sasa mi najua ndugu zako wote na kuna baadhi ambao nawafahamu. Kwa nini hizi mambo kuna watoto wa kiume kama wewe yani? Kwa nini hukuwahi kuwaongelesha hizi mambo yani? Kwa sababu ingekusaidia kuwa na depression for 3 years.
Sikuwa nataka si nilikuwa nakaa nikipotea, si unajua nilikuwa napotea naenda na unaona sikukuwa ati hapo nilikuwa napotea naenda like kuko hiyo time tunaachana achana sasa nilikuwa naenda najaribu ku clear clear my mind hivyo. But sikuwa na mtu wa kuongea.
Na kuonea huruma kijana, unalala hospitali ukimuuguza mpenzi, hata utamu wenyewe hakupi usiku, anakusukuma. Ile surgery ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni ya nini ile surgery?
Ah, hiyo ilikuwa tu vile tuliwaambia, alikuwa tuna ka Ah, hiyo nayo ilikuwa serious.
Unajua na mambo mengi bado
Alikuwa tuna ka growth. Alikuwa tuna ka growth. Hiyo ilikuwa serious. She was sick. She was genuinely sick hiyo.
But ulifanya vizuri kuwa na yeye pale, umekaa umetulia. But hata hivyo, hasa wewe, ngoja nikuulize YBK. Mambo yote hayo yanakutokea. Unajua kuna kitu kibaya, unajua. Sisi mimi nimeshazeeka unavyoniona hapa. Age yangu imeenda. Mwili ni wa Gen Z lakini age go. Unawezaje kuvumilia kipindi chote hicho? Na utamu haupewi, anakusukuma hakutaki na bado unang'ang'ania. Unawezaje?
Alikuwa msick. Si unajua alikuwa amesh. Ilikuwa hiyo surgery ilikuwa karibu na hapo.
Msiki kipindi chote hichi ambacho hapana, before surgery, kwa nini unakubali?
Eh? Two weeks
Alikuwa msiki, it's okay. Sasa before ya
yeah, hiyo time before alikuwa anipea. Before naye alikuwa ananipea.
Lakini unatetea, kuna kitu unanificha. Hauwezi kufa na depression kijana wetu. Na
Sikufichi boy.
haiwezekani. But this time around ni unahisi kwani uliamua kukuja kufunguka kuongea yote ambayo umeongea yani? Kitu gani imekupush na wewe sio mwongeaji kama sisi?
Pana ni hiyo madharau ya this time ya niliboeka tu venye niliona as in, anaingia live after sasa tumeachana, anaanza kuiweka, oh, jana nilikuwa nalala chini, sasa niko na kitanda, new beginnings, unaona? So hiyo kitu ndio ilinibo tu ile, nikasema wacha sasa nikuje niongee juu niliona watu kwa comments wakiniongelelea vibaya.
Oh, so alivyofanya hivyo ina maana kuna baadhi ya comment section, mimi nawaitaga majirani, walishaanza kukuattack already bila kujua what's going on.
Yeah, that's normal. Hiyo ndo ilifanya actually niongee juu niliona sasa si watu wataniona ka kijana kabaya sana kanakujanga kanachezea msichana alafu kana
Mbona kama nikikuangalia kwa umbali sijui, naona kama mtarudiana vile. Sijui kwani naona hivyo, usisubutu. Mbona mimi naona hivyo? Kwa nini naona hivyo?
I can never.
Eh?
Boss, mimi singemuongelelea, ndio maana sikumuongelelea hiyo time yote juu nilikuwa najua kuna uwezekano tungerudiana na mimi singejidanganya, but venye after hii madharau ya mwisho nilikuwa
Pole sana. Nakumbuka hiyo kitu.
yeah.
So haina haja sasa hiyo gym iacha, acha kwanza. Sasa hiyo chuma simekaa for 2 years now.
Ndio inafaa iende itolewe, ilikuwa inafaa ikae miaka 2 niende nitolewe. Sasa nafaa nitolewe hii mwaka.
Yaani we ni hani wewe, hebu niache ni ranti kidogo. Nasikia kama shetani inanipanda kidogo. Subiri kidogo. Ni hani wewe? Hauna heshima, unataka kutulia kijana wewe? Eh? Kijana amehaso mpaka uhai, ametaka kupoteza uhai wake ukiwa na yeye kwenye gari. Wewe una akili timamu wewe? Najua uko hapo unasikiliza. Kijana anachuma kwa mkono because of you. Ni ajali, lakini hiyo ajali ulikuwepo. Tulia wewe, nani?
Iko accident.
YBK ni accident, lakini salikuwepo. Salitakia kukuonea huruma na mambo yote ambayo umepitia na yeye. Yeye ndio chanzo bwana. Mimi lawama nampa yeye. Nampa yeye bwana. Alitakiwa kusimama na wewe kwa sababu anajua jani yako, anajua wapi ulipotoka, anajua makubwa gani na madogo gani ambayo mmeyapitia. Hakuna cha ajali hapa. Anyway, na umejifunza kitu gani kama kijana mdogo ambaye unapambania kesho yako, future yako, na umeona mambo mengi? Ni jambo gani ambalo unaweza kuambia vijana kama wewe ambao wanakutazama na mambo ambayo umeyapitia?
Kutafuta pesa yako yako, si kutafuta na mtu wako. Tafuta pesa wewe mwenyewe.
Hebu rudie hiyo kitu kwa sababu vijana wengi wameshindwa kujituma. Rudie hiyo kitu.
Kutafuta pesa wewe mwenyewe, si pesa na bibi yako ama mtu wako. Ukuwe na pesa yako. Juu kama si pesa yenye nilikuwa nayo yenye nimesave, wewe mjue atafuta hiyo madharau, ningekuwa tu hapo bado. Juu singekuwa na mbele wala nyuma, lakini hiyo pesa yangu ilinipea ile kiburi ya naweza toka na niende ni rent kakiti na nikae kwangu na kitanda. Unaona, at least nilijitoa. So pesa ni muhimu walai.
Pesa ni tamu, pesa ni nzuri. Ujumbe huu ukufikie client wangu King Master popote ulipo na Cindy, naomba uweze kumwacha huru kijana wangu aende akafanye kazi akatafute pesa. Bwana YBK jana unajua nilikuwa kwenye kesi yako afu niko kwenye kesi ya King Master. King Master naye alifukuzwa na virago kwa kichwa, unajua pesa. Yeah.
Noma sana.
Yeah. Aliletewa mpaka security. Ushakuona security inakuja kukutoa ndani ya nyumba.
Kwa hiyo watu watafute pesa. Hapo umeongea ukweli. Vijana mliopo hapa mmeambiwa mtafute pesa yenu, kwa sababu tofauti na hapo mtadhalilika. Guys, tap tap the screen. Mtadhalilika sana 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 sana. Na hii nimesikia kuna mtu anaitwa Sonia au Sandra. Ni nani huyo ambaye anazungumziwa kwenye maisha yako kwamba before umwache Nihan ulikuwa umeshajipanga? Kuna demu anaitwa Sandra au Sonia katika majina mawili haya ndo amesimama. Ni nani? Tueleze tujue inakuwaje. Mumerudiana au ni mtu mpya? Mimi sielewi.
Azi, mimi hata sijaidate na huyo Sandra. Ni ile tu tulikuwa tunacheza naye matches. Mimi sijai date na huyo date. Tulikuwa tunacheza tu match, ile match kabi tunacheza sasa na wewe match.
Ni na Redna, yeah.
Redna sasa hizo recordings zenye alikuwa anacheza jana, si unaona venye ukiwa na simu inakuanga na memories za kitambo. Sasa alipatana na memories za kipindi hatukuwa na yeye.
Yeah.
But sasa akaanza ku overreact, alipata 2022 tulikuwa tunajuana na Redna. So sio time sana akaanza kufinya hapo kurecord, alafu anaanza kuongea. Like hiyo recording yote ni video zangu za 2022 na 2024 nikiwa siyuko na yeye.
Basi mimi nilivyosikia zile nikasema nikajua labda ni recent, kumbe ni za 3 years ago.
Mwambieni akuje aseme kama ni za saa hiyo saa zile tuko na yeye ama ni za kitambo. Mwambieni aseme ni za hizo videos ni za lini, ni za kitambo. Kenya alikuwa anasema ati ni mbona ziko kwa simu yangu. Sasa hiyo ndio alikuwa anakasirika akiniuliza mbona ziko kwa simu yako, but hazikuwa za time tuko na yeye. So kitu ilimkasirisha ni zilikuwa kwa simu yangu, yet ni memories. Si ati nimemcheat, ati then cheat. Ningecheat Nihan, mungepatana na lives, mambo ingekuwa live. Yeye angepata hadi nikiongea maybe na dem ama chats, alikuwa ameingia live
Ilikuwa ni vita.
na angenichamba vibaya sana hadi
Na anapata wapi nguvu?
ilikuwa ni vita, but zilikuwa video za kitambo.
Anapata wapi nguvu za kupata wivu na
Ni video za kitambo?
hayo madharau yote anakuonyesha ndani ya nyumba?
Sijui bana.
Anapata wapi nguvu za kuwa na wivu?
Nilikuwa nashangaa ni maisha gani.
Je, nikuulize ni jambo gani ambalo lilisababisha ukaona kwamba zile lions zilizotumwa na kila kitu ukaona kwamba hauna haja ya kung'ang'ania au kuomba zaidi? Yani ni kitu gani kilisababisha hutaki kuchukua haki yako?
Ni sababu nilikuwa nimeshajifunza kutengeneza do, so nilikuwa na tudo twangu nimeweka kando. So that's why ile siku nakuja kutoka nilimwambia so nipatie 50% ya pesa tumetafuta pamoja. So akakataa, so sikubishana ama kunini, nilikuwa na pesa yangu, so ndo nikatoka tu kama nimekuja nikalipa hii nyumba. Otherwise kama singekuwa tuseme niko na do, ningekuwa tu na yeye bado, like ningeendelea tu kukaa hapo nivumilie tu hiyo relationship. So tuseme pesa kidogo nilitengeneza ndio ilinipe freedom.
Wow, umenijibu vizuri. Je, uko tayari kurudi kwa ex zako, ex yoyote ambayo uliwahi kuwa naye? Je, unahisi unaweza ukarudi naye kutokana na matatizo ambayo yametokea au ni muda wa kufocus na kuangalia mambo mengine?
I can never do such a thing. Siwezi rudi. I will never do such a thing. Mimi si ndo nilikuwa najua vitu napitia nyinyi mkiwa huko, so mbona nirudi?
Labda sio Nihan peke yake au ma ex wengine.
Niliheal nikiwa crime scene.
Eti labda sio Nihan au wengine, yani wakina Sandra, wakina Redna.
Siwezi. Siwezi.
Unajua sasa hivi ni muda uko single. Nafikiri DM yako imejaa sasa hivi.
Au sijai date na mimi exes wangu ni Nihan tu wa social media au akina Sandra na siku date na wao, tulikuwa tu mabeshte.
Haya. Inasemekana pia there is a big reason why hautaki kuzungumzia kuhusu mtoi. Eti mpaka uprovokiwe ndio utasema. Ni kitu gani ambacho labda kuna siri gani inaendelea?
Hapana, mi nilisema, unajua venye nilimpata live guys, tuko watu wengi na mnitapia screen, msiponitapia screen ndo maana na hang hang.
Tap tap the screen guys.
Unajua watu kwangu hawanitapii screen.
Majirani tap tap mkatapuru na pia waongeleshe wa tap tap.
Guys, unajua guys, tap the screen. Mimi nilisema tu to move on. So unajua watu wawili wakidate wanakuanga na siri, kuna siri zake na zangu hajanilea hivyo ati nipende mwanaume mwenzangu ama sijui niende. Yaani sasa hizo ndo maana yeye tungekuja kuachana angesema kitu tu ndo nichukiwe, unaona? Yaani anaweza sema anything, anaweza sema tu ile anything ndo nichukia ama like ndo ikae mimi ni mbaya ama mimi ni mtu wa aina hii, lakini I ain't that type of person.
Sasa yeye
Mimi napenda fachani.
Kinembe ni tamu mashallah. Afu kute kinembe ambayo haina kaswende kama ambayo haina infection kama kaswende family pale. Ukute kinembe ambayo pia una uwezo wa kuipaka asali ukainyonya. Jibu kwa sababu unajua ni kama kukuchafua tu, unaelewa? Ni kukuharibia, alitaka kukuharibia yani.
Hizo ni mariba, ni mariba.
That's what I think.
Nilikuwa nafanya mambo zangu, yeye mwenyewe anakuja ananiambia wachana na kenye unafanya, juu mimi nilikuwa najua ikifika hii time ya April, May, June, mimi nilikuwa hadi namwambia nitakuwa nimetengeneza do, so wewe turudiane June. Mimi nilikuwa na postpone turudiane June. Yeye ananiambia hapana, hakuna haja ufanye hizi, kuja tufanye content na wewe, kuja tufanye tuingiange live pamoja na wewe, kuja tufanye YouTube, watu wanatupenda. Sasa unajua anaanza kuniambia watu wanatupenda, watatugive, watatuwatch, watawatch our videos, tutapata maybe brands ama mtu atataka kuja kuwork na sisi, so we kuja tufanye hivi. So mimi nakuja tuna kwenye tunafanya tuko kufanya, alafu bado ana complain. Hadi nilikuwa namuuliza kwani unatakanga aje? Nikikwambia wacha nibaki huko nifanye mambo zangu turudiane, nisha venye nilikuwa nataka nikuwe nimefika pale nataka, hutaki, unataka turudiane hiyo masaa. Then tukirudiana tufanye kenye unasema tufanye, tukifanya bado pamoja una complain. So life ilikuwa tu like kila siku unajiuliza kwani ni nini anataka ama like anataka aje. Sasa mimi ni mzembe na tunafanya content hiyo tunafanya, but sasa regardless, hata kama alini bring tufanye content na yeye, mimi niliendelea kufanya zile shughuli zangu, ndo unaona sahi at least niko hapa kwangu, at least si ati nilienda kukaa nje ama nikarudi kwa mamangu, na si ati alinipea anything. Yeah. So how am I not working hard? Nikienda kupatana na marafiki wangu kama leo mzee nimeshinda nikipatana na mabeshte wangu nikifunzwa 1 2 3. Anasema mi napenda kuflex, napenda kuenda kwa kunywa maziwa na huko na watu wengine. Kwani deal za wanaume wanapigianga kwa kanisa ama nini? So wanapigia kwa maklabu madeals ama like kuongea, tunaongea mambo ya biashara tukiwa kiboi. Bana, watu wa move bana, watu wa move on tu bana.
Hiyo nimeiandika hiyo ili sinipite. Umeongea jambo la maana sana. Safi sana. Okay. Aha. Sawa sawa. Mbona umestuka? Nimeingiza kwenye kumbukumbu yangu ya Taurati.
Ashinde ume
Lazima ndivyo kunavyoenda. Majirani, tap tap the screen. Alafu kuna sasa basi, kwa warembo ambao waliopo hapa sasa hivi, ni mrembo wa aina gani wewe kama wewe ambao unamhitaji kwenye maisha yako?
Haina.
Hata yule ambaye akijitokeza, unajua wako wengi sana, labda ni opportunity kwao wamepata sasa hivi, uko single, ni unataka mrembo wa aina, kwa sababu uko single, labda kama una mtu chini ya maji, lakini ukiwa single utaongea, unataka mwanamke wa hivi na hivi na hivi, so mwenye vigezo vyake ili aweze kuja kwenye maisha yako anatakiwa kuwa hivi.
Guys, tap the screen. Sai hadi sitakudanganya, hadi sifikirii mambo ya mademu. Like ile hayuko kwa akili yangu, ile ati kutafuta ama kenye nataka. Sahi I swear niko tu mambo yangu. Maybe in general mademu, kukuwa tu na mademu, but si ati nataka mdemu wangu sahi. Bana, wacha nikae peke yangu sahi bana.
Na mimi sijataka sasa hivi, nakuuliza anatakia awe na hiyo kitu ambao hata in future anatakia kuwa hivi. Yani unajua umejifunza vitu.
Respect. Respect. Respect tu, tuseme tu respect. Ile like mtu anaweza nionyesha, anaweza ku respect. Hivyo tu.
Na kitu kingine nafikiri kitu ambacho labda kitakuwa kimemkwaza mama yako ni ile maneno ambayo yalikuja eti amekuja kutafuta content hospitali. Ulisikia hiyo? Ulisikia?
Madhe alishinda amecall hiyo day like si alinicall hadi mamangu alinicall alisikia. Madhe hata hakuamini, hata akaniambia hata usishinde usiongea, hata usiongele kuhusu mama yake ama uongee anything to do with this, wewe wachana tu naye. Juu hata madhe yako yeye alikuwa na call kila siku, madhe yako job but aliachanga kazi hiyo siku
Maskini.
hadi yeye alituambia tumwambie akuje saa ngapi hosi. So mi hata akikuja hiyo day walikuwa hapo wanahagiana na mama Nihan wakilia hiyo time Nihan ako huko ndani surgery. Mama Nihan sasa zile alikuwa analia, mamangu ndiye alikuwa anampea a shoulder to cry on. Juu mama Nihan naye alikuwa amelose it juu venye aliona mtoto wake ameingia na madaktari na kumefungwa. So unajua mama ni mama tu, ataanza kulia ile anaona mtoto wake. Sasa madhe at least luckily my mama alikuwa huko siku ya surgery, so mama Nihan akilia, mama alimhug, yeye alikuwa analia kwa shoulders ya madhe. So venye Nihan alikuja kuongea vitu kama hizo, madhe akanikumbusha, hata yeye alinikumbusha jana, lakini akaniambia hata usiongelee hiyo story, wachana tu na yeye. Ndio maana hata singemuaddress. That was so bad. Hata ili angenitusi mimi, lakini sikuanza kuinvolve my mama tu mambo ya content ama nini. Juu tuseme hata my mama akirekod na yeye alikuwa anaonyesha tu kwa hii familia tuko na umoja.
Yeah.
Hata kama alirekod video ni kuencourage tuseme pia mama wengine hapo, ukiona msichana wako ama na kijana mwingine wako pamoja, mnashikana tu pamoja. So unajua ina portray a good thing out here ya unity, kitu kama hiyo, unaona. So yeye anakuja anasema ati the purpose was content, na anaongea na machungu, anaongea hapo na kiburi.
Hii ndio ya.
It was bad.
Waambie watu wakutapie huko na
Guys, tap the screen.
Umeita. Ngoja ni. Hii ni ya mwisho tunacheza, ngoja ni okay. Na
Tuna
kwako, yeah. Anyway, mimi upande wangu mimi itoshe kusema kwamba mama yako amekulea vyema.
guys, tap the screen.
Umelelewa vyema sana. Mama yako apewe heshima. Uzuri mimi nakuja kwa live yake naangalia ni mtu ambaye anajitambua, anajua nini amefanya. Nishai kusikia kusikiza story yake namna alivyowalea. Niseme tu saluti kwake, yani makofi kwake mama. Kwa sababu unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa mtu mwingine the way yeye amekuwa attacked kwa vitu ambavyo havipo. Kwa mtu mwingine pia wewe ungejitokeza ukaanza kuattack kwa vitu the same, but umeignore hiyo kitu. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani mama yako ameweza kukulea vizuri sana. Yeah. Na Delano ni nani huyu? Maana leo pia amewaka moto. Amewaka moto si wa kawaida.
Sasa huyo alikuwa sasa Yesu ile time hatukuwa pamoja na yeye, sasa walikuwa pamoja.
Wait. Oh, yeah. Nimeandika. Unaniambia alikuwa before, yani ulivyokuwa umetoka huyo Delano ndo aliingia.
Hivyo ndo alisema, si ilikuwa all over TikTok. Si hivyo ndo hiyo story ilikuwa ina trend hapo I guess last year. Kwani hiyo si uliona hiyo chai, wacha kujifanya na nilikuona kwa hiyo chai.
Unajua lazima nipate.
Ama unadhania sikuonangi, ama unadhania sijui nilikupata ukianalyze hiyo chai hadi hiyo siku.
Sasa si lazima, unajua mimi nataka chai kutoka kwa mdomo wako mwenyewe. Unajua hapa mimi naandika. Nataka kujua, yani nijue, unajua hivyo sina ubaya.
Sasa ile information wewe ulipata ndio hadi mimi nilikuwa tunayo, ndio hata sisi sote tulikuwa tunayo. So tena hiyo hata inihusu, unaona? Saa achana nayo tu. Na hizi vitabu unapelekanga wapi Bosskhan? Unaandika zin mambo ya watu ama zina
Mimi unajua kuna chai zingine hapo ukimwaga zinakuchoma. Mwisho wa siku tunapelekwaga polisi, wengine kotini. Hapa ni vita kila mahali yani. Unajua? So lazima uwe na evidence. Wewe umeandika mapema hata kikiumana. Unamwambia mheshimiwa hakimu, leo nimekuja. Niliandika hapa saa fulani dakika fulani YBK aliongea hivi na mimi naye ni nani? Niliongea hivi nikaongeza chumvi. Unajua chai lazima uongeze chumvi kidogo ili uweze kutrend kidogo, unaelewa? So lazima evidence iwepo. Ndio maana vitabu vinakuwa vingi. Lakini nakuwa sina ubaya. Mimi napenda chai. Unajua mimi kwa upande wangu napenda chai sana. Kumind maisha, yani maisha ya watu wengine. Wakipata ya kwangu wana ya mind na mimi pia na mind ya kwao yani. Sababu sio vita kila siku, vita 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 vita, hapana. Kuna maisha watu wanakuwa wametuletea kwa mtandao wenyewe. Na lazima tuyazungumzie, unaelewa? Na tukiyazungumzia sasa tunapata mambo mengine mengi ambayo yamejificha. Kwa mfano leo tusingejua kwamba nisingechimba zaidi, nichimbe sana zaidi yani. Unajua mpaka nilitumia jicho langu la kushoto nikanachungulia nigundue ni wapi uling'atwa na meno na nyama kaondoka nayo. Unajua ndo hapo nikasema hii ni vampire family. Huyu mwanamke si wa kawaida. Haiwezekana kaondoka na nyama yetu for free na utamu anakunyima. Na hii baridi ya Nairobi. Unawezaje ku maintain hii kitu? Lakini hata hivyo usingepata appetite. Ulikuwa huwezi kula, unawaza sana.
Unafikiria sana. Kitu kidogo unakimbizwa na kisu. Kitu kidogo pasi. Bora tange kunyima vitu vyote, lakini asikuuishe nyege. Nyege ni baya bwana. Mimi nikushike afu ukatae, una wazimu. Yaani nimelala usiku naambia mama watoto sogea kidogo, nipatie kidogo, unanipiga teke. Wewe nani? Unanipiga teke azuhu. Sasa kwenye chai yako bwana kuna sehemu niliongeza chumvi. Ngoja nikuchekeshe sasa. Nikasema hivi, bwana YBK alivyopigwa teke majirani. Alipigwa teke kichwa ikaruka kwa fani juu kwenye feni, rasta moja ikang'ang'ania feni. Yaani nilituma ma security kwenda kumshusha kwa hiyo fani kwa sababu dread imeng'ang'ania juu. Lazima ashushwe arudi kwa kitanda. Ndio hivyo nikasema, unajua mtu kukusukuma lazima nikaangalia nikasema sasa huyu kwenye kuongeza chumvi hapa ni dread.
Noma.
Na hii dread nikiangalia nyumba alikuwa naishi kuna feni iko pale juu inazunguka. So labda aliruka feni kampiga hivi akang'ania juu, unajua. So mambo yalikuwa ni mengi hapo. But nikwambie kwamba si tuko na wewe kwenye jambo hili, usisite na ujifunze kuongelesha watu yani. Ukiona kuna jambo haliko sawa, jifunze kutafuta mtu wa kumuongelesha, usikae na vitu. Bado ungali mdogo sana. Mimi kijana wangu wa kwanza na naingia 20 years. Kesho kutwa mwezi wa 7. Sasa na mimi nikisimama mimi na yeye hapa utafikiri mtu na mdogo wake. Mademu wake wote nawaona, wengine anawaingiza ndani kwangu na waangalia sema we kesho kutwa unahama. But hajawahi nificha kitu. So make sure pia unatengeneza mazingira ya kumuongelesha mzazi wako au unatafuta rafiki. Siku hizi marafiki wamepotea, but tafuta mtu utamuongelesha shida zako ambao unahisi huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia shida zangu yani. And it's very normal. Normal, normal.
Unajua venye nilikuja kuongea, sikuwa najua watu wataichukulia aje. So jana nikasheiwa live zako, nikakuja nikapata ukinitetea. For once nikafeel tu mtu ananitetea on my side. I'm very grateful for that. Hiyo kitu naye ilifanya hadi nilala tu nikiwa nimesmile nikijua kuna mtu ananitetea juu nilikuwa najua watu wanaanza kusema oh small boy, oh hiyo ndo shida yako kudate na wanaume wa vijana wadogo, mkikuja kuachana wanaanza kuongea. Sasa hiyo wewe unaongea tu vitu vyenye ulikuwa na go through. So when nilipata as in umeniunga mkono, nilifurahi na nikasema lazima tu nitasema asante na nashukuru.
Asante kwa kurecognize hiyo kitu. Kwanza bwana, mimi naitwa Bosskhan. Nikiingilia jambo huwa sishindwi. YBK, hakuna vita hapa kwa hii internet niliwahi kushindwa hata moja. Si kwamba sipigwi vita, lakini vita yangu mimi mpaka watu waungane wawe 10 10 20 ili waniweze, but inashindikana. But ni mtetezi pia wa wanyonge, sipendi kuona mtu anaonewa. Unajua kwa nilikuamini? Nilikuamini kwa sababu si rahisi mwanaume kuja kwa kamera na kusema anapigwa ndani ya nyumba. Nikakuamini pia kwa sababu katika maneno yako yote hukutumia lugha ya matusi. Uliongea kama mwanaume, ukaongea ukanyoosha, haujapindisha, haujafunga comment, ufunge watu midomo. Nikatumia jicho langu lingine, unajua na body language na namna unaangalia mtu anavyoongea, unagundua kabisa huyu ni muongo au ni mkweli. Pale pale nikachukua kitabu changu nikaandika kila kitu. Si uliona pale kwa comment pale? Nilikuwa na chualo hapo. Mimi ukiniona mahali nikiingia tu ujue mimi naandika au na rekodi.
So nilivyotoka hapo nikakimbia kimbikimbi, nataka kujua upande wa pili anazungumza kitu gani. Nilivyofika pale nasikia matusi, kumambuzi, kumanyoko. Sasa huu nani tena? Mbona tena hivi tena unaanza kututukana tena? Tumekuja kukutazama unatutukana. Akaongea vitu, akaanza kukutusi, ndo nikapata red flag. Kwa sababu haiwezekani katika kunyoosha maelezo, nyoosha maelezo kama alivyotumia kijana Gen Z. Wewe ni age go. Age go unatakiwa utulie. Unajua wewe pia na utulie. Una date ma age go kwa nini? Hata kama ni warembo kwa kamera. He, wamezeeka. 22, 22, 21 ako 20, anakaribia 30, wewe unachanga. Anakuzeesha. Amekunyonya damu yote, angalia damu zimeisha. Usirudie tena. Nilikaa pale nikamtazama. Uone mimi nilivyo. Ule ni rafiki wa rafiki yangu sana. Mimi Trisha ni ndugu yangu, Trisha Khalid. Na yule ni rafiki wake. Ila sikuangalia urafiki wao, lakini niliangalia ukweli wa kitu ambacho nakiona. Nikasema boy child hapa lazima kieleweke. Lazima kieleweke, tutasimama na yeye. Na ndio unaangalia internet nzima, watu wako na wewe. Angalia kwenye video zake, kile unapoenda anapigwa mawe kama kuku. Anakarangwa kisawasawa. Ndio nakwambia malipo ni hapa duniani. 2023 ilikuwa ni wewe, 2025 ni yeye. Nafikiri haamini macho yake. Alijua kile walichokufanyia 2023 ndicho kitakachokurudia this time around ili upotee kwa internet. Karma is real. So endelea kuwa wewe, endelea kupambana. Eti huyu anaandika eti mbona yeye alienda na mumama? Ulitaka ende na mubaba? Kichwa panzi wewe. Si ni mwanaume, kwani asiende na mumama? Eh? Kuna vitu vingine uko comment section majirani akili zenu hazieleweki. Eti mbona alienda na mumama? Ulitaka ende na mubaba? Eh? Eti mbona alienda na mumama? Ulitaka ende na mubaba? Eh? Yeye ni mwanaume anataka kwenda na mumama. Eh? Unajua maswali yenyewe yanachekesha. Wewe hujajua kudili na hawa watu eh? Hivi ingekuwa ni
Kichwa panzi imenishangaza.
ni kichwa panzi. Sasa anakuja kuniambia eti nikuulize mbona ulienda na mumama? Si ni natakiwa niwe proud alienda na mumama. Ulitaka ende na babako? Eh. Shana, ndio hivyo. Ingelikuwa ni wewe ungeanza kumwambia, oh, mbona unaniambia hivi? Hapana. YBK kwa internet unatakiwa na kichwa ngumu. Unaona mimi nikiwa hapa, umachua wote na uacha huko juu. Huko na ufungia. Nikija hapa nakuja kama mwenda wazimu, kwa sababu ukija na umachua hapa kitaumana. Mimi hata tukikutana face to face, hautokaa uamini kama ndio mimi uliniona kwa kamera. Chini ya maji mimi sio muongeaji, siwezi. Ila kwa kamera mimi ni mwenda wazimu. Anyway, internet yake inakwama, sijui tatizo ni nini, au labda watu hamtaki kumtapia tapia huko.
Ya, watu hawatap, wanasikiza tu story na venye wako wengi.
Haya, kuna swali gani unatamani kuniuliza?
Mimi hata sikuwa na swali, mimi nilikuwa tu narudisha tu shukrani juu unajua ungekuwa huyuko on my side, mi naye najua ningeumia hii TikTok hadi niko sure ninge deactivate. Niliwahi ku deactivate my TikTok account mara kama tatu juu nilikuwa nafanya video watu tu wanani, ama nikiingia live napatana tu na matusi matusi. So venye nilishaiwa live nikaingia live nikapata uko side yangu for once, unajua nilipata mtu ananitetea since 2023, hakuna mtu ashai azinisimama na mimi. Ndio maana hata nilikuwa naogopa kuongea juu najua hata nikiongea nitapigwa tu mawe, unaona. So venye nilipata unanipigania, alafu nikasoma comments ya majirani nikaona as in wote wako positive.
Watu wangu mimi wana ngoja Ngoja nikusaini kwenye kitabu cha maclient upya na kusaini.
Mpaka sasa hivi.
Unajua kuna watu hapa kwa internet tutaki ngoja nimeambiwa na majirani tukusaini kwenye kitabu.
Thank you. Newest signee.
So from today
Okay.
upo kwenye kitabu changu cha kumbukumbu na kuhakikishia kwamba umepata mtetezi lawyer nisiyeshindwa kesi.
Shukran.
Hata uwe umeiba nikagundua umeiba, na kuhakikishia tutashinda kesi asubuhi na mapema. Usiende kokote kujitafsiri, mwambie siongee kitu mpaka lawyer wangu afike hapa. Sijui kuna nini kuna nini, we tulia, niko hapa. Sijui umenielewa. Na kama unataka kuniuliza kitu, we niulize, nitakujibu, nitakwambia ni hivi ni vile.
Nielewa.
Usitishwe na mtu yoyote hapa, maana watu wanajua kumanipulate mambo ya ajabu ajabu, kuletea oh, nitakuposti, nitakufanya. Usiogope, tuna uwezo wa kuangusha akaunti ndani ya dakika 2 tukipenda. Tuna uwezo wa kumpa mtu depression akafa akiona, kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi. Sisi kama majirani tukiamua vita, tuna uwezo wa kumlambisha mtu lambadina. Sijui kwa Kikuyu unaelewa namaanisha nini? Unajua kulambisha mtu dina? Kuna nyimbo inaitwa Lambadina. Sasa basi, jisikie uko nyumbani.
Nitafunzwa na majirani.
Jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. From today umeingia kwenye kitabu changu, na mimi nakutakia kila laheri. Mungu akulinde na ufocus na maisha. Kesho yako ni nzuri kuliko jana iliyopita siku zote yani. Haya, mimi nafikiri ndio hivyo.
Nashukuru.
Haya, nikuache salama sasa upige story na
Nashukuru na nashukuru pia majirani.
asante. Please bro. Have a good day, yeah? Mi kwanza ni good night kwako. Mimi kwangu bado ni mchana. Sawa. Thank you.
Good day.
Okay, thank you bro. Cheers. Inatokaje sasa hii? Haya, sawa. Nimetoka kwenye kitabu cha familia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.